Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mara tunabembeleza ugonjwa. Sema, ongea na ule ugonjwa uambie, kwa jina la Yesu umechukuliwa Golgotha, umechukuliwa kwenye msalaba, hautanitesa. Kwa jina la Yesu nimepona. Ukideklare vile leo, kesho, kesho yake na siku ingine utajisikia uko huru. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nieleze kidogo pale. Wakati Yesu amepelekwa kwa msalaba, Biblia inasema amechubuliwa. Biblia inasema ameyachukua masikitiko yetu. Wazazi ambao tunazaa watoto, Biblia inasema aseme watu hawakukua, hana uzuri hata tumtamani. Hakuna wazazi kuangalia mtoto wanakutana ameharibiwa. Yesu ameharibika. Ile jioni ambayo alikamatwa walimharibu kwa sababu ya mateso na maumivu na kupigwa na kuchubuka na kusikitika na kuhangaika. Biblia inasema kwa Isaya ni mtu ajuaye sikitiko. Yesu amesikitika ili kwamba wewe uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mtu ajuaye sikitiko, ndiko tulisoma hapa, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Tulimzania kuwa amepigwa na Mungu, lakini hapana. Haleluya, hakupigwa. Biblia inasema hivi, Mungu ataona mazao ya taabu yake ataridhika. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Yesu anashinda, Mungu anaona mazao ya mateso na mahangaiko ya Yesu. Mungu anasema voila, hivyo ndivyo nilisema, uhangaike, usikitike, uchubuke. Na wakati Yesu alikuwa juu ya msalaba, ingekuwa bangemubeba mu hospitali, bangemkimbizia muswen. Sababu Yesu alionekana mgonjwa wa miaka. Ni usiku moja balimkamata, banalala, banapiga, banamlamuka ako, banapiga, banamsumbua, banamwangaisha. Wale maaskari wale wa Kirumi wale walimgusa kumwili kabisa. Alionekana mgonjwa wa miaka, ameteswa, amehangaika, ili sisi tupate uponyaji. Haleluya! Ili sisi tupate afya, ili sisi tuwe na nguvu, ili sisi tuishi bila mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ameyachukua mateso yetu. Ndivyo tumesoma pale tukisoma Mathayo ile sura yake ya 8:17, Biblia inasema kama vile Isaya nabii aliandika, aseme kwa kupigwa kwake ninyi mliponywa. Jina la Bwana libarikiwe. Uanze kuongea na ule ugonjwa na yale mateso na yale mahangaiko, uyakirie neno la Mungu, uyaambie Yesu Kristo amewachukua zamani kwa msalaba, na kwa kupigwa kwake sisi tayari tumepona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipengele cha 4 tumesoma pale, Yesu alichukua dhambi zetu na anatupa ahadi ya haki zake. Ile tayari tumeizungumzia. Kipengele cha 5, Yesu amechukua umaskini wetu juu ya msalaba ili sisi tupate kuwa matajiri katika Yesu Kristo. Nataka Pastor Hamuli soma Wakorinto wa pili 8 ile mstari wake wa 9. Wakorinto wa pili 8 na mstari wake wa 9. Yesu amechukua umaskini wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikuoneshe sura 4 za umaskini ambao Yesu alionekana nao juu ya msalaba ili sisi tupate kuwa matajiri katika Yesu Kristo. Karibu kwa usomi.
Wakorinto wa pili 8
Mstari wa 9.
mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: maana mumejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Amen.
Tushangilie sana, tushangilie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alionyesha sura 4 za umaskini wakipindukia juu ya msalaba. Na wakati tunaona hizi sura 4, tunaona Yesu alikuwa katika hatari, na ni kweli alikuwa katika hatari. Neno la kwanza ni njaa. Mtu kama yuko maskini anaweza kukosa hata chakula. Sijui wewe unafikiri namna gani? Kuna mara watu wanakuwa wanajiwazia, unakuwa unawaza uko maskini. Mpendwa, hauko maskini. Jiambie niko tajiri. Mbona haujiambie? Uko tajiri katika Yesu Kristo. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Yesu alionekana iko na njaa. Ile chakula alikula ile jioni pamoja na wanafunzi wakati alikamatwa, hiyo tu ndio chakula alikula. Ile asubuhi nani alimpatia hata kopo ya chai? Hakuna. Alilala iko napigwa na lamuke iko napigwa, alikuwa na njaa mpaka anasulubiwa, hakupata kitu. Neno la pili ni kiu. Yesu alilia juu ya msalaba, nina kiu. Wakaenda kutafuta sifongo na siki. Tunaweza kuikompare na acide sulfurique. Ndulwe. Wakatia sifongo, wakamunywesha, akasikilia kumwili yake kabisa. Kiu. Neno la tatu, Yesu alikuwa uchi. Kama mtu yuko maskini, miserable, anaweza kukosa hata mavazi. Yesu hakuvaa nguo yoyote, waliivua na walianza kuipigia kura. Wakatoliki ndio wanamchapaka, wanasema alikuwa anavala lubindu ya wapi? Yesu alikuwa uchi wa nyama juu ya msalaba, mbele ya wamama, mbele ya watoto, mbele ya wababa, mbele ya vijana, ili sisi tupate kuwa matajiri katika Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo unapiga koti yako, unapiga kikwembe yako, jipe yako, bluze yako, ni sababu Yesu alichukua ile kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tupate kuwa na afya, ili sisi tupate kuwa matajiri, tupate kuvaa katika Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatoa tahadhari kwa wale ambao Yesu amekuwa uchi juu ya msalaba. Leo mnatamani kutembea uchi hata mbele ya wazazi wenu. Kwa jina la Yesu muokoke, mwache zile tabia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hautasema amina juu mnasema mko mnavala mzuri. Yesu atasifiwa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu amechukua umaskini wetu. Haleluya. Ili sisi tupate kuwa matajiri. Neno la nne kwa habari ya umaskini wa Yesu juu ya msalaba, Yesu alionekana amepungukiwa na kila kitu. Alipungukiwa na kila kitu. Nani wake amsaidie? Nani wake amsemee? Watu wote sana angalia, wanasema asulubiwe afe na damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Na angalia anapumua. Wakisema damu si, wanasema pamuchinje. Angalia anapumua, lakini damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Sasa Yesu anaangalia, anaona wale wenye alikuwa anagabulia mikate, anaona wenye alifufua. Njoo biko wanasema asulubiwe afe. Mwanadamu hana wema. Mpendwa, penda Yesu na uokoke vizuri. Usitegemee watu. Watu wakikudesevoir utakufa mubaya. Shangilia Yesu sababu ametuokoa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme tuwe matajiri wa kiroho na tuwe matajiri wa kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Matajiri wa kiroho, Biblia inasema hivi: kama karama za Roho Mtakatifu hazitumike ndani ya kanisa, kanisa litakuwa maskini. Mungu atujalie neema. Lazima tuombe Roho wa Mungu afufue vipawa, afufue vyombo, makarama zifanye kazi, ni kwa faida ya wote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajazwa, kila mtu anajibiwa mahitaji yake, sababu karama za Mungu zinatumika ndani ya kanisa. Mungu anasema hivi, ukisoma pale kwa Timotheo wa kwanza, anasema kwa habari ya utajiri, utajiri wa mwili au utajiri wa maisha. Mpendwa, hatujapata utajiri wa kushangaza. Ni lazima Mungu atufanye matajiri sababu tunamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Tuentreprendre vitu vikubwa vikubwa, tufanye maizine, tuamboshe watu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye makompanyi za kabambi, watu watumike pale na tuhubiri Injili, sababu hatuko maskini na Yesu amechukua umaskini wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tungali na zabugali na mboga tu. Mungu atujalie neema, afungue njia, nchi yetu ipate amani, tufanye mabusiness, tufungue vitu vikubwa, tuamboshe watu wengi, Wakristo wetu wasiende wanahangaika. Tuchapie Yesu makofi makubwa. Hatutaki bashomere mwa hii kanisa, hatutaki. Mungu atufungulie milango. Tuentreprendre vitu vikubwa, tuangaje watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Tukilomba mchango wa $10 kila mtu anaitia.
Sababu uko na kwenye uko na itosha. Si Bwana Yesu asifiwe. Mungu na atufanye matajiri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Timotheo wa kwanza 6:18 utaona jinsi Paulo anaambia Timotheo kwa habari ya matajiri. Acha tusome pale, isikuwe sawa vile tunakimbia tu. Timotheo wa kwanza 6:18 inasema hivi: walio matajiri, tuanze kwa 17. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tajiri usijivune, usipande kiburi. Yesu amechukua umaskini ili sisi tuwe matajiri. Anasema Mungu akitupa mali tuyatumie kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuchangie pamoja na wengine. Kipengele kingine, Yesu alichukua aibu yetu juu ya msalaba ili sisi tupate ahadi ya utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Waibrania 12 na 22 yake utaona ile aibu. Aibu gani ingine mwalimu? Sasa mtu bamuvule manguo mbele ya watoto, kuko aibu ingine sawa na ile? Yesu aliitika ile. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tuwe na utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwandishi anasema hivi, haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa, lakini atakapodhihirishwa tutafanana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 3 ukianza mstari wa kwanza. Wapendwa, sasa sisi tu watoto wa Mungu, lakini haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Watu wakikuangalia leo wanaona saa hauna nguvu, sawa hauna kitu. Ngoja akidhihirika tutamfanana. Alichukua aibu yetu ili kwamba sisi tuwe na utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ametuondolea aibu, tumshangilie sana. Haleluya, haleluya. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu aondoe aibu ya mtu hapa. Mungu akuheshimishe, Mungu akupe heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kipengele kingine, alichukua kukataliwa kwetu ili sisi tupate kibali katika jamaa ya Mungu. Yesu alikataliwa na watu ili sisi tupate kibali. Mzee, ili upate kibali ya kusimama pale na mimi nipate kibali ya kusimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikataliwa. Mwele mkutano yote hapa mwenyewe alikuwa ngambo ya Yesu. Wanafunzi ambao walikuwa ngambo yake sasa walimkamata, kila mtu alipita yake njia. Petro mwenyewe alikuwa anajikaza, akasimama kumlango, wanaingiza Yesu pale kwa kuhani mkuu. Petro anasimama kumlango. Biblia inasema Yohana alikuwa amejulikana na wakubwa, akaenda kuambia yule alikuwa anachunga mlango ase uingize ugrana aingie humu. Akaambia Petro, kuya na wewe ingia humu. Sasa mwanaume alitembea, wakasema mbona anatembea sasa ule mwenyewe tulikamata muugesemani? Wakamuuliza, tunaona sana wewe ulikuwa na, akaanza kukana. Biblia inasema akaanza kulaani. Simjue, siamuonaka. Msiko mna siaonaka huyu baba, siamuona, simjue. Yesu alimwambia nini? Zejogo haitawika au yanikana mara tatu. Yesu alikataliwa na watu wote, walimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe upate neema ya kuwa naimba mwa hii korali, hakuna mtu anaelewa. Ili mchungaji apate neema ya kuwa mchungaji wa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekataliwa. Wanasema basi uchinje ule utoshe Baraba afunguliwe, ule umuchinje, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Biblia inasema Baraba alikuwa volme arme. Si huku chini kulikuwa bouclage kule chini. Walikuwa wanatafuta watu kule. Bakina Baraba. Imaginez-vous watu waseme mwache Baraba akwe na pie watu, lakini ule Yesu mwenye iko naponya watu, iko nafufua wafu, bamuchinje akufe.
Hakuna mtu alikuwa ngambo yake. Mungu atujalie neema. Yesu amekataliwa ili sisi tupate neema ya kukubaliwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaitwa watoto wa Mungu, tunaitwa wana wa Mungu, sio kwa nguvu zetu, lakini sababu Yesu aliitika watu wamkatae. Haleluya. Ili upate kusimama vile unasimama katika nyumba yako, hivi tunasimama katika nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kipengele cha mwisho kabla hatujaomba kinasema hivi: Yesu alichukua laana zote. Bwana Yesu asifiwe. Akatupa baraka zake. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna muda, lakini ungesoma Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wake wa pili, utaona baraka zote. Biblia inasema kama mkitii mtaona baraka zote zinaanguka juu yenu. Na kuambia hivi, ukiamini Yesu Kristo, zile baraka zote zinakuwa zako. Mimi nakupa devoir uende soma Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa pili. Sasa laana zote zenye zilienda kwa Yesu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Laana zote zenye zilisema juu ya Israeli, Yesu akazichukua juu ya msalaba ili sisi tupate kuwa na baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Usiende unajikilipabilize. Jua nini uko nendo na waza sema unalaaniwa. Haulaaniwe. Ukiamini Yesu Kristo, laana zinakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiende na waza unalaaniwa, hapana. Zamani tumebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa baraka zote za rohoni, kwa baraka zote za maisha, kwa baraka zote za kila kitu. Yesu amekubali kuchukua laana zote ili sisi tupate kuwa na baraka zote katika Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu usiende unajikilpabilize. Kama ulifanya dhambi, Biblia inasema tunaye mwombezi, yaani Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unasikia dhamiri zako zinakuhukumu kwa dhambi au udhaifu uko naye, wende chini ya msalaba, ulilie Yesu. Damu ya Yesu ingali inaondoa, ingali inatosha dhambi. Ukisamehewa na njoo kubarikiwa yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atabarikiwa. Tushangilie Bwana na tusimame tupate kuomba Mungu. Mungu awabariki. Amen. Tusimame tupate kuomba Mungu. Simama tuombe Mungu pamoja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuite mbingu jioni ya leo. Kama unajisikia uko na madhaifu ya mwili, kwa jina la Yesu Kristo upate afya. Sababu zamani Yesu amechukua mateso na magonjwa yetu na mahangaiko yetu juu ya msalaba. Ni lazima ujisikie kuomba na ujasiri. Waambie Yesu jioni ya leo sitatoka hapa kabla haujanigusa. Yesu aguse maisha yako, Yesu aguse roho yako, Yesu aguse mwili wako. Nataka tuombe hivi. Kama unasikia utatengeneza dhambi, utatengeneza maisha, ninasema Yesu, Mungu amehukumu dhambi zetu katika mwili wa Kristo juu ya msalaba. Fika hapa tukuombee kwanza msamaha, kisha tunaanza kukemea nguvu za magonjwa, tunaanza kukemea mikoshi na laana, kila hali mbaya zote ambazo zinakusumbua. Fika hapa tukuombee. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Imba kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Imba kijito. Fika tukuombe rehema kwa Mungu kabla hatujaombea mahitaji. Fika na wewe. Usiketi kwa kiti na dhamiri zako zinakuhukumu. Yesu amechukua dhambi zako zisikusumbue tena. Haleluya. Fika tuombe, fika tuombe katika jina la Yesu. Pata utakaso tena kijito, kijito cha Sikia mpendwa, hatuna haraka. Dhamiri yako ikikwambia utengeneze maisha unaifanya. Yesu amechukua dhambi zako, zile dhambi hazina rezo kukuhangaisha vile. Yesu amezichukua tayari juu ya msalaba. Biblia inasema na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe neema ya kutusaidia wakati dhambi zinatokea juu ya roho zetu. Fika tukuombee. Acha tuache baba yetu aombe kwa ajili ya hawa ambao watatengeneza maisha yao. Karibu.
Tuulize mzee Noe, omba Mungu. Mzee Noe aombe Mungu. Asante Mungu wa mbingu, asante mfalme uliye hai.
Sababu uko mwaminifu.
Tunawanyoshea mikono hawa wote ambao wanakujia Yesu.
Asante sababu unastahili Baba. Asante sababu unaenea sifa na shukrani.
Uwajalie neema Mungu uliye hai, wasaidie wakuone, wasaidie wakujue.
Asante kwa kazi kubwa ya ukombozi umefanya.
Wewe uliye mkuu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye wa haki, wastahili Mungu, waenea Bwana wa kanisa, wastahili mfalme wa wafalme, wastahili mwamba ulio imara.
Asante kwa kujitoa umejitoa ili tuokolewe. Asante kwa sacrifice ya kabambi ambayo umefanya, ambayo hakuna mwanadamu yeyote amewahi kuifanya. Asante kukubali kuchukua madhaifu yetu ili tuokolewe. Asante kukubali kuchagua umaskini kwa niaba yetu.
Sifa kwako Yesu, sifa kwako Mungu wa mbingu, sifa kwako jemadari wetu mkubwa, sifa kwako kimbilio la vizazi vyote.
Asante kukubali Bwana kuchubuliwa mwili. Asante kukubali dharau. Asante kukubali kifo cha aibu ili sote tuwe hapa tuokolewe.
Asante Mungu, asante mfalme, asante ngome, asante tegemeo, asante msaada.
Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako mahali hapa. Tunakushukuru kwa ujumbe wa jioni.
Haleluya, haleluya.
Tunakushukuru kwa kazi kubwa umefanya.
Watosha Bwana,
Ndio maana Bwana, watoto wako wamekuja mbele zako, si mbele za mwanadamu wamekuja, lakini mbele zako Mungu uliye hai, si mbele za makuhani tena, lakini mbele zako Mungu uliye hai.
waenea Mungu wa mbingu, waenea Baba wa milele, waenea mfalme uliye hai, waenea tegemeo la vizazi vyote.
Baba, tazama hizi nafsi zimekuja mbele zako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu naona, wewe ni Mungu nasikia, wewe ni Mungu najibu, wewe ni Mungu natenda.
Tunayoomba ni kwamba Mungu utume tena utakaso jioni ya leo, utume tena damu yako kumiminika juu ya mioyo ya watu hapa Bwana, katika jina la Yesu tumewaleta mbele zako Bwana.
Haleluya, haleluya. Sifa kwako Yesu, sifa kwako mfalme, sifa kwako tegemeo.
Wamejihoji, wamejiona wadhaifu, wamejiona hawafai, wamejiona wamekosa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndio maana wamekuja mbele zako, si mbele zetu wamekuja, lakini ni mbele kwako Bwana.
Asante Mungu. Haleluya, haleluya.
Tunawaombea, tunawaombea rehema mbele zako, tunawaombea kibali machoni pako Baba, uwaguse.
Sifa kwako Yesu, sifa kwako mfalme mkuu, sifa kwako ngome yetu.
Tunajua bado damu yako ingali inaponya, damu yako ingali na nguvu, damu yako ingali na uweza.
Watosha Mungu, waenea Bwana.
Ndiyo maana Bwana tunalaani kila mipango ya ibilisi kuturudisha nyuma.
Haleluya, haleluya. Sifa kwako Yesu.
Mtakatifu, taifa lako tumelileta mbele zako. Tunahitaji damu takatifu iendelee kutiririka ndani ya maisha yetu, ipate kutakasa na kuponya, ipate kuleta nguvu, ilete utajiri wa kiroho na wa kimwili.
Haleluya,
Kwa jina la Yesu tunakiri maneno yako. Kwa jina la Yesu tunakiri wokovu wako ambao unaleta mabadiliko. Bwana, endelea kuleta mabadiliko ndani ya hekalu hili Bwana, endelea kuleta mabadiliko ndani ya maisha ya wana wako. Tunashukuru kwa msamaha. Ndiyo maana Bwana tunakushangilia tena, maana unastahili na unaenea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musiketi, tunataka kuombea mahitaji. Kama unajisikia uko mgonjwa, unasikia uko na mahitaji ya miaka, tunataka kuomba Mungu. Tusimame. Mama wewe ndio unatuimbisha kawimbo La Voix des Anges, mwende mnaimba. La ralulema yumva mauno gabana. Na wazee wa nyumba ya Mungu watakuwa wakiombea watu. Kama unajisikia uko mgonjwa, unagusa pale ambapo kunaumiza, unaamuru ule ugonjwa kwa jina la Yesu unatoka. Tayari Yesu ameuchukua juu ya msalaba. Ule ugonjwa hauna rezo kusumbua. Watakuwa wanaimba wale na watumishi wa Mungu wako wanaombea watu. Karibu tuanze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni yote
Haleluya.
haleluya, haleluya,
katika yote.
Wewe ni yote Baba.
Tenda makuu, tenda
haleluya,
Wewe ni Jehova
miujiza, tenda maishara.
haleluya.
Jireh.
Watu, sifa
Jioni ya leo tunaombea watu
Haleluya, haleluya.
kwako Mungu uliye hai,
wapendwa, wateule wako
Wapendwa wako
sifa kwako Yesu Kristo.
ambao umewachagua kwa uwezo wako.
Una uwezo Baba wa milele, una Uwezo mfalme uliye hai, na uwezo Mungu mkamilifu, na uwezo jemadari wetu.
Yesu Kristo, Bwana majeshi aliye hai, Tunakemea nguvu za magonjwa, misingi ya mashambulizi, misingi ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Roho za visukumizi mbalimbali ambazo zinasumbua watu, ambazo zinatesa watu, jioni ya leo tunasimama tukitangaza uzima, tukitangaza ushindi, tukitangaza afya kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Sifa kwako Mungu wetu, sifa kwako mfalme mkuu, sifa kwako tegemeo. Haleluya, haleluya.
Waliofika hapa wakiwa wagonjwa, jioni ya leo tuna deklare, jioni ya leo tunatangaza, tunaamuru magonjwa kutoka kwa jina la Yesu.
Sante Mungu uliye hai, sante Mungu onaye na Mungu tambuaye, sante Baba wa milele, mfalme wa amani.
Tunaamuru mapepo kutoka kwa jina la Yesu.
Wewe Mungu gusa Yesu, gusa mgongo, gusa miguu.
Mikosi yote na laana za kila aina zimeshindwa, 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 zimeshindwa.
Haleluya, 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 haleluya.
Ewe magonjwa, roho za mauti, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sante Mungu wa mbingu juu, sante mfalme uliye hai, sante mfalme, asante tegemeo.
Watu walishambuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatangaza ushindi, tunatangaza neema, tunatangaza afya.
Uwezo wako Mungu wa mbingu, mamlaka yako jemadari wetu mkubwa, watosha Mungu, waenea, wastahili Baba wa milele, wastahili mfalme uliye hai, wastahili Mungu wa mbingu juu, wastahili Baba wa milele, wastahili mwamba ulio imara.
Pokea uzima, pokea nguvu, pokea afya, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Watu wana mahitaji mbalimbali. Yesu, sema neno kwa ajili ya wamama, sema neno kwa ajili ya vijana, sema neno kwa ajili ya watoto, sema neno kwa ajili ya jamaa zetu, sema neno kwa ajili ya nchi yetu, sema neno kwa ajili ya kanisa. Gusa, gusa tena, gusa jioni ya leo, gusa mtu hapa, gusa mtu hapa, gusa mtu hapa, gusa mtu hapa kwa jina la Yesu.
Baba jenga Kongo, Baba jenga Yesu ni jibu. Baba inua wale wote wamelala, wale wamelala hospitalini, wale wamelala kwa nyumba zao, wale hawawezi Mungu wawezeshe, wale hawawezi Bwana watie nguvu, wale hawawezi mfalme mkubwa, wakutane Mungu, wakutane Yesu, wakutane Jehova, wakutane mfalme wetu, wakutane Mungu uliye hai, wakutane Mungu wa uwezo, wakutane Baba wa milele.
Gusa mtu hapa, gusa mtu hapa. Roho Mtakatifu, tembea, tembea ndani ya mkutano, tembea kwa jina la Yesu. Gusa mtu, gusa mtu, gusa mtu kwa jina la Yesu. Uwezo wako Yesu na nguvu zako zifanye kazi. Waliofungwa wafunguliwe. Ndio maana umetupaka mafuta kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, mwezi huu wa 10. Leo tarehe ya kwanza ya mwezi huu tunatangaza uponyaji, tunatangaza afya, tunatangaza uzima kwa jina la Yesu.
Nani Mungu kama wewe? Kulinganisha na nani Jehova? Kufananisha na nani mfalme mkuu? Kulinganisha na nani Bwana wa kanisa?
Waliofungwa wafunguliwe, waliotekwa mateka kwa jina la Yesu waachiliwe, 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 waachiliwe kwa jina la Yesu.
Wewe ndio Mungu unaona, wewe ndio Mungu unasikia, wewe ndio Mungu unajibu, wewe ndio Mungu unatenda, wewe ndio Mungu usiyebadilika, wewe ndio Mungu unaye na Mungu utambuaye.
Tunamshukuru Yesu, tunashukuru Yesu, tunashukuru Mfalme, sababu utatenda, sababu utafanya yaliyo mema katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Asante Mungu kwa yote ile ambayo utafanya kwa wana wako, kwa jina la Yesu, amen.
Tushangilie Bwana jioni ya leo. Haleluya! Shangilia Bwana, shangilia. Sifa kwako Yesu. Amen.